Hatua za mafundisho. Tumeshaangalia lengo la mafundisho, tumeona umuhimu wa kujua lengo kwanza, na tumeona namna ya kujenga lengo pia. Lakini sasa baada ya kujua na kujenga lengo, sasa tunahitaji pia kuangalia zile hatua ambazo zinafuata baada ya kujua lengo. Lengo tumeshajenga, sasa tunaweza kupanga hatua moja baada ya nyingine mpaka tutakapofikia kwenye lengo letu. Kila Jumapili ni hatua hizo hizo za ibada ya watoto za shule ya Jumapili. Zinafanana kila Jumapili. Na sasa pia kila hatua pia inatusaidia kwa ajili ya kufika kwenye lengo letu ambalo tumepanga. Kwa kila hatua ni msaada, kila hatua inatusogeza zaidi karibu na lengo letu. Na lengo letu ambalo tumepanga, ambalo tumeshajenga tayari, litaonekana katika kila hatua ya mafundisho, katika kila hatua ya ibada ya watoto. Lengo litaonekana wazi. Hatua sasa ni zipi? Hatua zinaitwaje? Hatua ya kwanza ya ibada ya watoto inaitwa kutusaidia kufika kwenye lengo. Hatua hii inaitwa kufungua ibada. Ni hatua ya kwanza kabisa. Baada ya hatua hii ya kwanza, inafuata hatua ambayo inaitwa utangulizi. Na hata hatua hii inatusaidia kufika kwenye lengo. Utangulizi. Hatua ya tatu ambayo inafuata sasa ni hatua ya somo lenyewe. Inaitwa hatua ya somo lenyewe. Na hata katika hatua hii lengo letu litaonekana. Hatua ambayo inafuata, hatua ya nne, ni kuimarisha maarifa. Hatua hii inaitwa kuimarisha maarifa. Hatua ya nne. Hatua ya tano inaitwa kutafakari zaidi. Hatua ambayo inafuata ni hatua ya kutafakari zaidi. Hatua ya sita sasa ni hatua ya hitimisho. Hatua ya sita inaitwa hitimisho. Na sasa hatua ya mwisho kabisa ambayo ni hatua ya saba, hatua hii inaitwa kufunga ibada. Kila Jumapili ni hatua hizo hizo saba kwa ajili ya ibada ya watoto, kwa ajili ya mafundisho yetu. Tumeona hatua ya kwanza na hatua ya mwisho ni kufungua ibada na kufunga ibada. Hatua hizi ni muhimu sana kwa sababu sisi pia tuna ibada, si kwamba ni mafundisho tu shuleni. Mafundisho ya shule ya Jumapili pia ni ibada ya watoto, na ndiyo maana tunafungua ibada na tunafunga ibada. Lakini hatua hizo tano za katikati, baada ya kufungua ibada na kabla ya kufunga ibada, hizi sasa ni hatua za mafundisho ya neno la Mungu. Na hatua hizo zinafanana pia na hatua za mafundisho ya shuleni. Naamini kwamba walimu wa shule za msingi au za sekondari wanafahamu hatua hizo tano. Zinaitwa hivyo hivyo shuleni pia. Ni hatua ya utangulizi, somo lenyewe, kuimarisha maarifa, kutafakari zaidi na hitimisho. Hatua hizo tano sasa ni hatua za mafundisho ya neno la Mungu. Hatua za mafundisho ni hatua saba kwa jumla, kwa sababu tunasali pia ibadani pamoja na watoto, na ndio maana tuna hatua ya kufungua na kufunga ibada. Kila Jumapili tunaenda hatua hizo saba mpaka tunapofikia kwenye lengo letu.
Ndiyo, hatua za ibada kama ambavyo mchungaji Tina ametambulisha hatua za ibada, na sasa tutaangalia hatua moja baada ya nyingine. Kufungua ibada. Madhabahu katika darasa la shule ya Jumapili pokea na madhabahu namna hii. Hapa tunaona kwamba hii ni ibada kamili na watu wanajisikia kwamba kweli wapo mahali pa ibada. Kufungua kipindi ni hatua muhimu sana, ni hatua muhimu sana. Ibadani ni mahali pa kupata faraja. Ibadani ni mahali pa kupata amani. Ibadani ni mahali pa kupata utulivu. Sasa kufungua ibada nasema ni hatua muhimu kwa sababu inawezekana watoto huko walikotoka majumbani mwao pengine wamechapwa viboko kidogo, ama wamesemwa, wamekaripiwa asubuhi na mapema kabla hawajafika ibadani, Ama pengine walipokuwa kule shuleni walipigwa viboko, walipigana na wenzao, kwa hiyo mioyo yao imeumizwa. Kwa hiyo wanapokuja kanisani ni mahali pa kupata amani na faraja. Kwa hiyo lazima mwalimu wa shule ya Jumapili ajiandae vizuri kutafuta njia nzuri ya kufungua ibada ili kuwavuta watoto kutoka kule walikokuwa kwenye kugombana, kwenye kupigana, kwenye kusemwa, na sasa mioyo yao iwe tayari tena kuingia ibadani na kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu. Kwa hiyo usipofungua ibada vizuri, ni rahisi kwamba mtoto hata hama kutoka mazingira nyumbani, kutoka mazingira ya shuleni na kuingia ibadani. Lakini ukifanya kitu kizuri mwanzoni cha kufungua ibada, inamsaidia mtoto kuhamisha akili yake na mawazo yake kutoka huko alikotoka na sasa kuingia ibadani, na moyo wake unakuwa uko salama, uko shwari, tayari kwa ajili ya kupokea mafundisho ya neno la Mungu. Na ni kwa namna gani tunaweza kufungua ibada? Mara nyingine unaweza ukaimba wimbo. Kama umeshaandaa somo lako, unajua lengo la somo lako, ni rahisi pia kuchagua aina ya nyimbo ambazo zinafaa kwa ajili ya kufungua ibada. Kwa hiyo unaweza kuimba na watoto, mkacheza, mkafurahi kwa njia ya wimbo, watoto wanaingia ibadani. Ni mlango wa kuwaingiza watoto katika ibada. Lakini wakati mwingine, njia mojawapo ya kufungua ibada, unaweza kufanya michezo na watoto. Mnaweza mkafanya michezo, mkaruka kidogo, pengine kama ni nje au ndani ya darasa, mkafurahi. Kwa njia ya kufanya michezo ni kama unaondoa watoto kwenye misongo ya mawazo kutoka kwenye changamoto zao, unafungua mlango wakaingia kwenye kipindi cha shule ya Jumapili. Lakini namna nyingine ya kufungua ibada ni kuimba nyimbo za kusifu na kuabudu pamoja na watoto, na kwa njia hii pia na kufanya sala na maombi. Kwa njia hii pia unakuwa umewakaribisha watoto ibadani. Wanahama kimawazo, kiakili na kiroho kutoka walipokuwa, wanaingia ibadani ili wasikie Mungu anasema nini na maisha ya kwao. Lakini namna nyingine ya kufungua ibada ambayo hii inapendekezwa kufanyika kila Jumapili, na hasa kwa sababu sisi ni Waluteri, ni muhimu kabisa kutumia kitabu Tumwabudu Mungu Wetu. Kitabu hiki kina utaratibu wa ibada ya watoto kwa siku ya Bwana, na ibada hii ya watoto inapatikana ukurasa wa 339 hadi ukurasa wa 341. Ni muhimu kabisa watoto watumie utaratibu wa liturujia yetu, kwa sababu utafiti mdogo tuliofanya tumegundua kwamba watoto waliopata kipaimara ambao wanapaswa kuhama sasa kutoka darasa la shule ya Jumapili kwenda kwenye ibada ya watu wazima, mara nyingi hawafurahii ibada za watu wazima, kwa sababu kule wanakutana na liturujia, na wakikuta liturujia wanafikiri kwamba ni kitu kigeni kabisa na hawafurahii. Lakini kama walimu wa shule ya Jumapili tutafanikiwa kuwazoesha watoto kutumia utaratibu wa liturujia, kwa njia hii kitu hiki, matumizi ya liturujia katika ibada ya watu wazima, watoto wakipokea kipaimara hakitakuwa kigeni na watakifurahia kwa sababu wamekizoea. Kwa hiyo kuna utaratibu mzuri kabisa. Kwa hiyo pamoja na kufanya mambo mengine, kufanya kuimba nyimbo, kufanya michezo na kadhalika, lakini mwisho wa siku lazima turudi kwenye utaratibu wa liturujia kitabu chetu Tumwabudu Mungu Wetu, na kiko safi kabisa, na watoto watazoea, na mwisho wa siku wanakuwa ni Wakristo ambao wanapenda kutumia utaratibu wetu wa ibada. Kufungua kipindi. Kufungua kipindi ni hatua muhimu ya kumsaidia mtoto kuona kwamba yuko mahali salama, mahali ambapo anaweza kupata faraja, amani na furaha tena kwa upya, hata kama huko alimuumizwa, lakini ibadani basi ajisikie raha kwamba yuko mahali salama. Kufungua ibada.
Hatua ya pili inaitwa utangulizi. Na hatua ya pili ni mwanzo wa mafundisho ya neno la Mungu. Sasa tunaingia katika mafundisho ya neno la Mungu baada ya kufungua ibada yetu. Hatua ya pili inaitwa utangulizi. Hatua hii ni muhimu sana kwa ajili ya kuvuta usikivu na utayari wa watoto kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Kupitia utangulizi wako, sasa watoto wapate hamu ya kusikiliza neno la Mungu. Kwamba kweli wawe tayari, wapate hamu, nataka nisikie sasa neno la Mungu baada ya utangulizi. Na ndiyo maana tunafanya utangulizi ili watoto wapate hamu ya kusikiliza somo lako la Jumapili hii. Ninafananisha utangulizi na pipi. Pipi ambayo unawapatia watoto wako katika darasa lako. Watoto kwa kawaida wanafurahia sana kupata pipi. Lakini pipi pia haitawashibisha. Pipi haitatosha kwao. Baadaye watapata hamu ya kupata labda chai au baadaye watapata hamu ya kula wali. Lakini pipi inawavutia na inawafurahisha. Na utangulizi ni hivyo hivyo.
Utangulizi uwafurahishe watoto, lakini baadaye, baada ya utangulizi sasa watapata chakula chenyewe. Chakula chenyewe ni neno la Mungu. Katika hatua ya utangulizi, sisi kama walimu tunapaswa kuwa wabunifu na tunaweza kutumia mbinu mbalimbali. Tumejifunza mbinu 8 ambazo zinafaa kwa ajili ya kuwafundisha watoto. Na sasa katika utangulizi huu unahitaji kuamua utatumia mbinu gani. Na utangulizi ni kitu kutoka somo la Biblia, lakini kitu kidogo tu ambacho kinaweza kuwavutia watoto, ambacho kinaweza kuwafurahisha watoto sasa, na ambacho kitaleta hamu ya kusikiliza neno la Mungu. Kitu kidogo tu kutoka somo lako ambalo linawagusa, ambacho kinawagusa watoto na maisha yao pia. Kwa hiyo ni kitu kutoka maisha ya watoto ambacho kinawagusa, ambacho kinawahusu watoto wenyewe. Tumeshasikia kuhusu somo la Musa. Somo la Musa, sasa utangulizi ungeweza kufanya nini kwa ajili ya utangulizi? Kwa mfano, ungeweza kutumia mbinu ya hadithi, hadithi ya mfano. Kwamba wewe kama mwalimu unasimulia hadithi labda kuhusu mtoto ambaye anapewa kazi fulani kutoka kwa mwalimu wake, lakini anaona kwamba mwalimu, mimi siwezi kazi hiyo. Umpe mtoto mwingine kazi hiyo, mimi asifai, usinipe mimi. Ni kutoka kwa maisha ya watoto mfano huu. Ni hadithi ambayo unaweza kusimulia kwa uhai vizuri sana, na hadithi hii itawagusa watoto kwa sababu ni maisha yao ya kwenda shule na labda wanapewa kazi mbalimbali kutoka kwa walimu wao. Na wakati mwingine labda wanaogopa pia kama Musa alivyoogopa alipopewa kazi kutoka kwa Mungu. Au kitu kingine ambacho kinaweza kuwagusa watoto kutoka somo la Musa labda ni moto, kwamba kichaka kiliwaka moto bila kuungua. Kwa hiyo kama una nafasi, labda unaweza kuenda nje ya darasa lako na unaweza kuwasha moto, labda unaweza kutumia matawi, na sasa watoto wanaona kwa kawaida moto unaunguza na matawi yanaungua haraka tu ukitumia moto, yanaungua tu haraka. Hata hii inafaa, hii picha kwamba moto kwa kawaida unaunguza, lakini baadaye utasema kwamba katika somo la leo tutasikia kwamba moto uliwaka, lakini kile kichaka hakikuungua. Kwa hiyo ni utangulizi hapa, unahitaji kuwa mbunifu. Kitu gani kinaweza kuwagusa watoto? Kitu kutoka somo lako la Biblia, lakini pia kitu ambacho kinagusa maisha ya watoto. Lakini sasa nataka pia nitoe mfano kwa ajili ya somo la Emau. Tumesikia somo la Emau na pia tumeshajenga lengo la somo la Emau. Tumesema lengo ni kumtambua Yesu. Wale wanafunzi walitembea pamoja na Yesu muda mrefu sana, walizungumza naye lakini hawakumtambua. Macho yao yalifumbwa. Lakini sasa wakati wa kula naye, walipokaa chini na kula naye, alipoanza kumega mkate, macho yao yalifumbuliwa, wakamtambua. Kumbe huyo ni Yesu. Lengo ni kumtambua Yesu. Kwa hapa sasa sisi tuliwaza kwamba kwa ajili ya utangulizi tunaweza kutumia mbinu ya mchezo. Na mchezo huu ni hivyo. Mtoto mmoja apewe kitambaa kama hicho, lakini sasa atafungwa kitambaa usoni ili mtoto asione. Mtoto mmoja asione. Na sasa watoto wengine, mtoto mmoja baada ya mwingine ataenda kwake kwa yule mtoto ambaye amefungwa kitambaa usoni, na hawa wawili sasa wataanza kupiga story. Watasema habari, habari za shule, jana ulicheza mchezo gani na marafiki zako? Watapiga story. Na yule mtoto ambaye alifungwa kitambaa, ambaye haoni, sasa kazi yake ni kutambua huyo ni nani.
Atambue mwenzake kupitia sauti, maana wanapiga stori, anasikia sauti ya mtoto mwenzake na sasa amtambue. Mchezo huu kama utangulizi, watoto wafanye mchezo huu. Na katika mchezo huu mimi ninaamini kwamba mtoto huyu ambaye amefungwa kitambaa, labda wakati mwingine ataweza kumtambua mwenzake, wakati mwingine labda atashindwa kumtambua mtoto mwenzake kupitia sauti tu, kwa sababu haoni. Ni utangulizi, ni mchezo ambao unaweza kuwafurahisha watoto. Lakini sasa baada ya kufanya mchezo huu utajenga lile daraja. Baada ya utangulizi, kazi ya mwalimu pia ni kujenga daraja kwa njia ya sentensi moja. Kwa hiyo sasa baada ya utangulizi wa mchezo unaweza kusema sisi tumecheza sasa na tumeona kwamba wakati mwingine tunamtambua mtu kupitia sauti, wakati mwingine tunashindwa kumtambua mwenzetu kupitia sauti. Lakini katika somo la leo kuna watu wawili ambao walitembea na rafiki yao kwa muda mrefu sana, walitembea naye, walipiga stori naye, lakini hawakumtambua. Hii ingekuwa sentensi ya daraja kwa ajili ya kujenga sasa daraja, na sasa unaweza kuingia katika somo la Biblia. Utangulizi ni kitu ambacho kinaleta hamu ya kusikiliza neno la Mungu. Ni kitu ambacho kinawafurahisha watoto kama pipi. Na baada ya kufanya utangulizi wa mbinu ambayo wewe umechagua, unajenga daraja. Unajenga daraja yako, sentensi moja unasema baada ya sentensi hii sasa unaingia katika somo lenyewe, katika somo la Biblia. Hatua ya pili, utangulizi.
Hatua ya tatu ni hatua ya somo lenyewe. Na katika hatua hii ya tatu ya somo lenyewe tunatumia mbinu ya simulizi. Mwalimu amesoma somo vizuri, amejiandaa vizuri, akifika darasani mbele ya watoto hahitaji tena kusoma Biblia wala kushika daftari. Anasimulia somo zima kwa kadiri ambavyo amejiandaa kwa ustadi na kwa ubora. Anasimulia huku akiigiza matendo, hisia na mazungumzo katika somo husika la Jumapili ambayo anakuwa amepewa. Kwa kweli umefungua kipindi vizuri kwa ubora. Umeanza utangulizi vizuri kabisa. Kama hautasimulia vizuri, bado watoto hawajapata kitu. Mchungaji alisema kwamba utangulizi ni kama kitu kinachovutia, ni kama pipi kinachovutia. Ni kweli umewavutia watoto. Sasa wanahitaji kupata chakula kamili, na chakula chenyewe ni neno la Mungu ambalo tunalipata kwenye somo lenyewe, yaani kwa njia ya mbinu ya simulizi. Mwalimu, jiandae vizuri, usimulie vizuri. Na ukisimulia vizuri, hata hatua ya kuimarisha maarifa ambayo inafuata hivi punde, hatua ya kutafakari zaidi itakayofuata hivi punde, itakaa vizuri, watoto wataelewa vizuri, watafurahia kama mwalimu umejiandaa vizuri. Na sasa nikualike ili uweze kuona mfano ni kwa namna gani unaweza kusimulia somo katika darasa la shule ya Jumapili. Katikati ya safari ya wanafunzi hawa wawili anatokea mgeni katikati yao. Sasa leo ni siku ya tatu tangu Yesu amekufa. Na tumesikia kwamba kaburi lake liko wazi na hatujui yuko wapi. Kweli tuendelee kubaki hapa Yerusalemu, tutakaa mpaka lini hapa? Kwa kweli ni afadhali kuondoka mahali hapa, maana hatujui usalama wetu utakuwaje. Yawezekana Wayahudi hawa baada ya kumuua Bwana wetu watatuua na sisi pia, na kama wameweza kumuua yeye, watashindwaje kutuua sisi? Ni afadhali kurudi nyumbani kwetu Emau. Twende tafadhali. Lakini kweli ni aibu kubwa. Bwana wetu amekufa, rafiki yetu, mkombozi wetu. Tutaishije sisi? Aibu kubwa hapa.
Mbona mnaonekana ya kwamba mna huzuni na mna majonzi sana, na naona ya kuwa nyuso zenu zimekunjamana, wala hakuna furaha katikati yenu. Tatizo ni nini? Unasema wewe ni mtu mgeni kiasi hicho katika mji huu? Sielewi. Hujui yaliyotokea katika mji huu wa Yerusalemu, kwamba Bwana wetu Yesu Kristo amekufa, hayuko nasi tena na hatujui yuko wapi. Wewe ni mtu unatoka mji gani? Huelewi mambo haya yaliyotokea? Mgeni huyu aliwatafsiria kwamba ilimpasa Yesu kuyapitia mateso haya, kufa na siku ya tatu afufuke, ili ayatimize maandiko ambayo yalitabiriwa na manabii. Je, hamkujua ya kwamba imempasa mwana wa Adamu kuyapitia hayo? Na je, hamjui ya kwamba imetabiriwa na manabii ya kwamba Kristo atakuja ulimwenguni, atateswa, atakufa, atazikwa na siku ya tatu atafufuka kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu mzima? Ilimpasa mwana wa Adamu kuuawa ili andiko la Mungu litimie. Baada ya safari ya umbali mrefu sana na mgeni huyu kuwatafsiria habari ya neno la Mungu na kuwatia moyo, wanafunzi walipata nguvu na walikuwa wameshafika tayari Emau, na Yesu alitaka kuendelea na safari yake mbele zaidi, na wanafunzi waliamua kufanya hivyo. Mpendwa, muda huu kwa kweli umesogea sana. Tunajua kweli una safari unaendelea, lakini tafadhali tunakuomba usiendelee na safari katika giza hili, na usiku kwa kweli umeenda sana. Tafadhali karibia nyumbani mwetu, utaketi nyumbani mwetu, utakula nyumbani mwetu na utalala nyumbani mwetu, na kesho unaweza kuendelea na safari yako. Tafadhali sana tunakualika katika nyumba yetu ili uweze kushiriki nasi chakula na upumzike mahali hapa. Karibu sana. Ndiyo, tunafurahi. Naam, tutaweza kwenda. Wakaketi chakulani. Akachukua mkate, akaubariki, akashukuru, na kisha akaumega, akawapatia wanafunzi wake. Macho yao yakafumbuliwa, wakamtambua. Ha! Kumbe huyu ni Yesu. Ha! Ni yeye. Kumbe ndio maana mioyo yetu iliwaka moto tulipomuona, tulipotembea naye njiani kuongea naye. Ha! Sasa twende Yerusalemu tukawaambie wenzetu ya kwamba Yesu amefufuka na sasa yuko hai. Yeah!
Hatua ya nne inaitwa kuimarisha maarifa. Katika hatua hii sasa ni watoto ambao watarudia somo tena na ambao wataimarisha ile maarifa ambayo wamepewa kupitia simulizi lako. Maana wewe umeshasimulia somo vizuri kwa uhai, kwa njia ya kuigiza, watoto wameona, wamefurahia simulizi lako. Lakini sasa katika hatua hii ya kuimarisha maarifa, sasa ni zamu ya watoto. Watoto sasa wenyewe warudie tena somo ili wewe mwalimu uone kama kweli wameelewa simulizi lako. Na katika hatua hii tunaweza kutumia mbinu mbalimbali ambazo zinafaa kwa ajili ya kurudia somo tena. Mbinu moja ni mbinu ya picha, mtazamo wa picha, kwamba unaweza kuwaonyesha watoto sasa picha kuhusu somo lako. Na kama tumejifunza katika mbinu ya Picha sasa unauliza maswali kwa ajili ya picha hii. Unauliza kwanza kuhusu watu. Huyu ni nani? Huyu ambaye anasimama katikati. Huyu ni nani? Watoto wajibu kwamba huyo ni Yesu. Na wale ni akina nani? Huyu na huyu. Hawa ni wanafunzi wa Yesu. Pia unaweza kuuliza sasa kuhusu kwamba watoto waangalie vizuri nyuso zao, hasa nyuso za wanafunzi. Wanaonyesha hisia gani wale wanafunzi wawili, huyo na huyo? Huyu ni kama anashangaa, anafungua mdomo, lakini pia ni kama anauliza labda kitu fulani, tukiangalia na mkono wake na kidole chake. Kwa hiyo inawezekana kwamba huyu labda anauliza Yesu, hujui kwa nini sisi tuna huzuni? Wewe ni mgeni katika Yerusalemu, wewe hujui mambo ambayo yalitokea katika siku za nyuma? Na unaweza kuuliza pia watu hawa wako wapi hapa? Na watoto wanaweza kujibu kwamba wapo safarini, tunaona njia, wapo njiani na wapo safarini kwenda Emau. Maana wameshasikia simulizi hapo, kwa hiyo wanajua mambo haya yote. Baada ya kuonyesha picha hii, inafuata picha hii. Watu tumeshawatambua, kwa hapa huhitaji kuuliza tena, lakini sasa unahitaji kuuliza sasa, watu hawa sasa wako wapi? Na watoto wataweza kujibu kwamba sasa wameshafika katika kijiji cha Emau na wameshaingia katika nyumba ya wanafunzi. Na pia wanaweza kusema kwamba sasa wameshakaa sehemu ya chakula, na wanaweza kusema sasa kuhusu matendo ya Yesu. Pia unaweza kuuliza Yesu anafanya nini hapa? Na watoto wanaweza kujibu Yesu anamega mkate. Na sasa tukiangalia tena nyuso za wanafunzi, wanaonyesha hisia gani huyo mwanafunzi na huyo mwanafunzi? Tukiangalia nyuso zao, hata miili yao, wanaonyesha hisia gani? Ni kama wanaonyesha pia hisia ya hofu. Huyo sasa ni nani? Huyu ni Yesu. Ah, kumbe huyu ni Yesu. Na yeye ni kama anashika kile kikombe, moja anashika sahani, anaogopa na ndiye maana anajishika. Ah, kumbe huyo ni Yesu. Wanafungua midomo yao pia, macho yao sasa yamefunguliwa, macho yamekuwa makubwa sasa. Sasa wanamtambua kwamba huyo ni Yesu. Swali ambalo pia ni muhimu kuuliza sasa kuhusu mazingira ya picha, sasa wako wapi? Maana kwenye picha ya kwanza walikuwa njiani, sasa picha ya pili wako wapi? Hapa sasa wameshaingia katika nyumba ya wanafunzi, wamefika katika kijiji cha Emau. Inawezekana kwamba wewe mwenyewe unatengeneza picha na unauliza pia maswali kwa ajili ya picha ambayo wewe umetengeneza. Hapa pia niwaonyeshe mfano. Unaweza kuandaa picha kama hii na watoto wanaiona, na sasa wanauliza pia maswali. Watoto, tumesikia somo la Biblia. Wale wanafunzi wawili walikuwa njiani, na hapa tunaona njia. Walikwenda wapi? Watoto wanajibu walienda Emau. Baada ya hapo sasa unaweza kuuliza wale wanafunzi wawili walienda Emau. Kwa nini walikuwa na Huzuni. Na tunaona kwamba wale wanafunzi wana rangi nyeusi. Rangi nyeusi pia ni ishara kwa huzuni. Kwa nini walikuwa na huzuni? Na watoto wanaweza kusema kwamba kwa sababu Yesu amekufa msalabani. Kwa hiyo wametoka Yerusalemu na Yesu alikufa msalabani, hayupo tena pamoja nao, na ndiyo maana wana huzuni katika safari yao ya kwenda Emau. Swali ambalo linaweza kufuata, nani aliambatana nao njiani sasa kwenda Emau? Watoto wanajibu, alikuwa mgeni, alikuwa Yesu, lakini hawakumtambua. Kwa hiyo ghafla kuna mgeni ambaye aliambatana na hawa wanafunzi wawili. Walifika Emau. Hapa unaweza kuuliza sasa mwishoni, walipofika Emau, wale wanafunzi walimtambua Yesu kwa tendo gani? Na watoto watajibu kwamba walimtambua Yesu alipomega mkate. Kwa hapa unaweza kuchora mkate, kwamba kupitia mkate, alipomega mkate walimtambua Yesu. Hii pia inafaa kwa ajili ya kurudia somo. Watoto wanaona lile somo tena kupitia picha yako ambayo umeandaa, na unauliza maswali, na unaweza pia kuongeza ishara kwenye picha yako, au mimi nimeongeza vile lile neno Emau kwamba wanasafiri kwenda Emau. Kwa hiyo picha pia inabadilika. Mwishoni wanakaa sasa hapa wanakula mkate. Unaweza kuonyesha kwamba sasa wamefika Emau, wanakula mkate. Na Yesu alipomega mkate sasa wanamtambua Yesu. Kwa hiyo picha hii inabadilika pia. Mbinu nyingine ambayo inafaa kwa ajili ya kuimarisha maarifa ni mbinu ya igizo la watoto. Inategemea somo lako, inategemea somo la Biblia, lakini somo hili la Emau, safari ya kwenda Emau, linafaa vizuri sana pia kwa ajili ya igizo la watoto. Kwa hiyo unaweza kuwakaribisha watoto watatu sasa, wawili waigize wale wanafunzi wawili na mmoja ataigiza Yesu. Na wataigiza tena somo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, au utachukua kipengele kimoja tu ambacho wataigiza. Kwa hiyo hata mbinu ya igizo la watoto inafaa sana kwa ajili ya kuimarisha maarifa. Watoto warudie somo sasa wenyewe kwa njia ya igizo. Mbinu nyingine ambayo inafaa kwa ajili ya hatua hii ni mbinu ya kazi ya mikono. Kazi za mikono, na hapa ninaonyesha tena mfano wa kazi ya kupaka rangi. Tumeshajifunza kwamba watoto wanafurahia sana kupaka rangi, watoto wadogo mpaka watoto wakubwa. Kwa hiyo hata hapa kwa ajili ya somo letu la somo la safari ya Emau, tunapata hapa picha katika kitabu cha Biblia ya kupaka rangi. Unatoa kopi ya picha hii, unagawa rangi kwa ajili ya watoto na watoto wapake rangi sasa picha hii ya safari ya Emau. Hapa kuna watu watatu ambao pia wapo njiani. Kwa hiyo kwa njia ya kupaka rangi pia wanarudia somo na wataendelea kukumbuka somo hata watakapofika nyumbani wataweza kuonyesha wazazi picha yao. Mbinu nyingine kwa ajili ya kuimarisha maarifa ni mbinu ya kazi za mikono. Na picha hii ya kupaka rangi ni mfano mmoja tu kwa ajili ya kazi ya mikono. Tumeona mbinu ambazo zinafaa kwa ajili ya hatua hii ya kuimarisha maarifa. Hapa unaweza kuunganisha labda mbinu mbili. Unaweza kwa mfano kuuliza maswali, na baada ya kuuliza maswali sasa watoto wafanye kazi za mikono. Unagawa picha ya somo lako na watoto wapake rangi labda. Kwa hiyo unaweza kuunganisha mbinu mbili au unatumia tu mbinu moja, inategemea.
Sasa pia urefu wa ibada yako na muda ambao utakuwa nao kwa ajili ya ibada ya watoto. Hatua ya kuimarisha maarifa muhimu ni kwamba watoto hapa wanarudia somo na wewe utaona kama watoto wameelewa simulizi lako.
Hatua ya tano katika hatua za ibada ni hatua ya kutafakari zaidi. Umuhimu wa hatua hii ni kwamba wanafunzi wamesikiliza somo kwa njia ya hadithi, wamesimuliwa kwa njia ya kuigiza, lakini wametafakari zaidi kwa njia ya maswali au mbinu zingine kama ambavyo mchungaji China ametambulisha. Lakini sasa hatua hii ya kutafakari zaidi, tunataka watoto watafakari maana ya somo katika maisha yao ya kila siku, watafakari somo kwa maisha yao ya kila siku. Na katika mbinu hii au katika hatua hii ya tano kuna mbinu mbalimbali ambazo tunaweza kuzitumia. Mbinu mojawapo ni mbinu ya wimbo. Kwa njia ya wimbo watoto wanaweza kutafakari maana ya somo katika maisha yao, wimbo ambao unagusa moja kwa moja lengo la somo lako. Lakini pia unaweza kutafakari maana ya somo maishani pamoja na watoto kwa njia ya swali la majadiliano, swali la mazungumzo pamoja na watoto, waseme somo lile linamaanisha nini katika maisha yao, au unaleta tafsiri gani katika maisha yao. Hii ni mbinu mojawapo. Lakini mbinu nyingine ambayo unaweza kuitumia katika hatua hii ya kutafakari zaidi, unaweza kufanya sala pamoja na watoto, unaweza kufanya maombi ama sala pamoja na watoto. Lakini mbinu nyingine ambayo utaitumia pia ni hadithi. Unawasimulia watoto hadithi fulani ambayo inaleta maana halisi ya nini kinamaanishwa katika maisha ya watoto, na mbinu zingine pia kama ambavyo unaweza kuona katika runinga yako, mbinu ambazo unaweza kuzitumia katika hatua hii ya ibada. Na mimi nimechagua mbinu mbili ambazo nitapenda kuzileta kwako. Nimechagua mbinu ya wimbo, maneno machache ambayo yanagusa moja kwa moja lengo la somo letu, na somo ambalo tunaenda ni somo la safari ya Emau, kumtambua Yesu. Wanafunzi walimtambua Yesu mara baada ya kumega mkate, na hilo ndio lengo la somo, kumtambua Yesu. Na mimi nitaleta wimbo kwako unaosema Yesu yupo, Yesu yu hai. Macho yetu yafunguliwe ili tumuone Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo sasa wanafunzi walimtambua Yesu kwa njia ya mkate, lakini sisi pia tunataka kumtambua Yesu katika maisha yetu ya kila siku. Nitaimba wimbo, lakini baadaye pia nitaleta swali la kutafakari pamoja na wanafunzi. Karibu uungane nami kwa njia ya wimbo huu. Yesu yupo, Yesu yu hai, macho yetu yafunguliwe tumuone Mungu wetu. Yesu yupo, Yesu yu hai, macho yetu yafunguliwe tumuone Mungu wetu. Yesu yupo, Yesu yu hai, macho yetu yafunguliwe tumuone Mungu wetu. Yesu yupo, Yesu yu hai, macho yetu yafunguliwe tumuone Mungu wetu. Yesu yupo, Yesu yu hai, macho yetu yafunguliwe tumuone Mungu wetu. Yesu yupo, Yesu yu hai. Macho yetu yafunguliwe tumuone Mungu wetu. Watoto walielewa kuwa wanafunzi walimtambua Yesu baada ya kumega mkate.
Lakini wanafunzi sasa wamepata hamu, wameguswa moyoni mwao ya kwamba macho yao pia yafunguliwe ili waweze kumwona Yesu katika maisha yao ya kila siku. Hii ni mbinu ambayo unaweza kuitumia katika hatua ya kutafakari zaidi maishani. Na sasa nitakuletea mbinu nyingine ambayo unaweza kuitumia katika hatua hii ya kutafakari zaidi. Na mbele yako unaona swali la mjadala, swali la majadiliano pamoja na wanafunzi wa shule ya Jumapili. Na mbinu hii inafaa hasa kwa watoto wakubwa kidogo wenye miaka 10 na kuendelea. Watoto hawa wanapenda discussion, wanapenda majadiliano kama ambavyo nimesema katika mbinu za kufundisha. Mbinu hii inafaa hasa kwa watoto ambao tayari akili zao zimepevuka kuanzia miaka 10 na kuendelea. Na swali hili linasema, kwa namna gani tunaweza kumtambua Yesu katika maisha yetu? Kwa namna gani tunaweza kumtambua Yesu katika maisha yetu? Na tunaweza kuona hapa kwa namna gani tunaweza kumtambua Yesu katika maisha yetu. Kama nilivyosema katika mbinu za kufundisha, katika eneo hili la swali la majadiliano, kazi kubwa ya mwalimu ni kutengeneza swali kama nilivyotengeneza swali hili. Lakini kazi ya pili mwalimu ni kuhamasisha wanafunzi walete mawazo yao, walete hoja zao, namna ambavyo wanafikiri tunaweza kumtambua Yesu katika maisha yetu ya kila siku. Sisi kama walimu wa shule ya Jumapili inafaa tuje swali la kutafakari la kujadiliana pamoja na watoto wetu, lakini pia kuhamasisha waweze kujibu swali hili kwa namna kila mmoja anavyoona na kufikiri. Na mwingine anaweza kusema kulingana na swali hili, kuna watoto wengine wanasema kwamba tunaweza kumtambua Yesu katika masomo yetu, kwa sababu asubuhi tukiamka tunaomba Mungu ama wanasema wazazi wetu wanatuombea, na tunapofaulu katika masomo yetu tunaona kwamba Mungu anajifunua katika maisha yetu kwa njia ya masomo. Lakini mwingine anaweza kusema kwamba tunaomba Mungu atulinde, atutunze. Wengine wanapata ajali, sisi tumekaa salama mwaka mzima. Kwa njia hii tunaona kwamba Yesu anajifunua katika maisha yetu ya kila siku. Kwa wanafunzi wanaweza kuwa na mawazo mbalimbali wanayaleta pale, kwa namna gani wanamuona Mungu na kumtambua Mungu katika maisha yao. Wengine wanaweza kusema kwamba kwa namna ambavyo wazazi wao wanafanikiwa kulipa ada, wanaona neema ya Mungu, wanaona kwamba Yesu hakika anajifunua, wanamuona Yesu kwa njia hiyo. Kwa hiyo wanaweza kuleta mawazo mbalimbali kwa njia ya swali hili la mjadala. Na kuzingatia, jambo la kuzingatia hapa ni kwamba kila Jumapili unaweza ukaamua kutumia labda mbinu moja wapo, mbinu ya swali la kutafakari, ama ukaamua kutumia mbinu ya nyimbo, ama ukatumia mbinu mbili kwa pamoja, kwa namna ambavyo inafaa. Na kuna masomo mengine yanafaa kwa ajili ya swali la majadiliano, kuna masomo mengine yanafaa kwa ajili ya nyimbo, kuna masomo mengine yanafaa kwa hadithi. Kwa hiyo inategemea na somo ambalo unakuwa umelipata, na kwa njia hiyo unaweza kuamua ni mbinu gani uilete kwa watoto ili iweze kusaidia kutafakari zaidi maana ya somo maishani mwetu. Kutafakari zaidi.
Hatua ya sita ni hatua ya hitimisho. Hatua ya hitimisho. Kwa hatua ya hitimisho sasa tunamaliza pia mafundisho ya neno la Mungu kabla ya kufunga ibada ya watoto. Hatua ya hitimisho, na katika hatua hii sasa lengo litaonekana wazi kabisa, lakini pia sasa hitimisho pia inasaidia sasa kwa kujumlisha tena maana ya somo. Na mbinu ambayo inafaa kwa ajili ya hitimisho ni mstari wa moyo. Kwa hiyo tunatumia kila Jumapili mstari wa moyo kwa ajili ya hitimisho. Ni kama mstari wa moyo unabeba lengo la somo na maana ya somo. Kwa hiyo kwa njia ya mstari wa moyo watoto wanapata hitimisho na wanaelewa sasa maana ya somo na lengo la mafundisho ya Jumapili hii. Hitimisho kwa njia ya mbinu ya mstari wa moyo. Na kama tulivyojifunza katika mbinu ya mstari wa moyo, tunaweza kutumia njia mbalimbali kwa ajili ya kuwafundisha watoto sasa mstari huu. Sasa tutaangalia tena mfano wa somo letu la safari ya kwenda Emau. Mstari wa moyo kwa ajili ya somo la safari ya Emau unatoka kutoka Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 31a. Na mstari huu unasema, yakafumbuliwa macho yao wakamtambua. Ni maneno haya machache, na sasa wewe unaweza kuchagua mbinu au njia kwa ajili ya kuwafundisha watoto mstari huu. Yakafumbuliwa macho yao wakamtambua. Kwanza unaweza kutunga sauti kwa ajili ya maneno haya machache. Unatunga sauti nyepesi kwa ajili ya maneno haya na unawafundisha watoto mstari huu kupitia wimbo. Yakafumbuliwa macho yao wakamtambua. Sauti kama hiyo au sauti nyingine. Sauti yoyote ambayo unatunga unawafundisha watoto mstari huu. Lakini njia nyingine ambayo unaweza kutumia pia kwa ajili ya mstari huu, unaweza kutumia njia ya vitendo. Kwamba unaonyesha vitendo, unasema mstari pamoja na kuonyesha vitendo, na baadaye pia watoto watasema mstari pamoja na kuonyesha vile vitendo. Yakafumbuliwa macho yao wakamtambua. Vitendo vichache ambavyo wewe unabuni, unasema mstari pamoja na kuonyesha vile vitendo, na watoto pia watarudia mstari na kuonyesha vile vitendo hivyo hivyo. Njia nyingine ambayo inafaa pia kwa ajili ya mstari huu na ambayo pia mimi nimechagua ni njia ya picha, kwamba wewe unaweza kutengeneza picha na watoto pia watengeneze picha kwa ajili ya mstari huu. Nimetengeneza picha aina hiyo kwamba kwanza tunaona tu karatasi nyeusi au hapa ni kitambaa cheusi, kwa sababu walipokuwa njiani wale wanafunzi macho yao yalifumbwa, yalifungwa, hawakumtambua Yesu. Lakini sasa mstari wetu unasema, sasa ukiinua kile kitambaa unaona yakafumbuliwa macho yao wakamtambua. Macho ambayo sasa yako wazi, yamefumbuliwa, yamefunguliwa, sasa wanamtambua Yesu. Watoto wanaweza pia kuchora macho na watoto wakubwa wanaweza kuandika pia mstari wa moyo. Kwa hiyo kupitia picha hii ambayo watoto wataweza kutengeneza pia, ambayo wataweza kuwaonyesha wazazi pia, wataendelea kukumbuka mstari wa moyo. Yakafumbuliwa macho yao wakamtambua. Kutoka Luka sura ya 24 mstari wa 31a. Hatua ya sita ni hitimisho, na hitimisho sisi tunafanya kwa njia ya mstari wa moyo. Kila Jumapili ni mbinu hii ya mstari wa moyo. Watoto wapate sasa maana ya somo kwa njia ya mstari wa moyo. Unawafundisha watoto mstari wa moyo kwa njia ambayo wewe umechagua, na baada ya kuwafundisha watoto mstari wa moyo pia unaweza kutafakari tena kuhusu maana ya mstari huu pamoja na watoto. Hatua ya hitimisho.
Hatua ya saba na hatua ya mwisho katika ibada ni hatua ya kufunga kipindi. Kama ulifanikiwa na ulifungua kipindi mwanzoni, ukamkaribisha Mungu awe pamoja nanyi katika ibada ile, na watoto wakazama katika ibada, ni muhimu pia kufunga ibada ile. Na kwa njia hiyo ni kama si kwamba unafunga baraka za Mungu na uwepo wa Mungu katika maisha ya watoto, hapana, bali kwa njia ya kufunga kipindi unataka kuhakikisha watoto ya kwamba hata kama kipindi kimefungwa, lakini neema ya Mungu, nguvu ya Mungu, upendo wa Mungu, baraka za Mungu zitaendelea kutembea pamoja nao katika maisha yao, wakiwa masomoni, wakiwa katika shughuli mbalimbali, wakiwa wanatembea na lolote watakaolifanya, basi Mungu yule aliye mwema ambaye alikuwa pamoja nao katika ibada ya Jumapili ataendelea kuwa nao pamoja katika mambo yao yote. Na katika hatua hii ya kufunga kipindi kuna mambo kadhaa ambayo ni muhimu yafanyike. Jambo la kwanza, kuimba wimbo wa kuhitimisha kipindi. Mwalimu aandae wimbo mzuri wa kuondokea ama wimbo ambao unaendana na somo bado la siku husika, aimbe pamoja na watoto. Lakini jambo jingine ambalo linapaswa kufanyika katika eneo hili Ni kufanya sala ya Bwana. Kufanya sala ya Bwana ni muhimu kabisa, kufanya sala ya Bwana katika kipengele hiki cha kuhitimisha. Na sala ya Bwana kwa kweli ni sala muhimu sana kwetu sisi wa Kristo. Kwa hiyo ni muhimu kabisa hata watoto wadogo wajifunze kufanya sala. Na sala hii tunafanya kwa vitendo. Tunafanya sala kwa vitendo. Na muda si mrefu nitamwalika Mchungaji Tina hapa, tutafanya kwa pamoja, tutawaonyesha ni kwa namna gani tunaweza kuomba sala ya Bwana pamoja na vitendo. Jambo jingine muhimu ambalo ni muhimu kufanya katikati ya ibada hii ni kutoa sadaka. Watoto wajifunze kumtolea Mungu tangu wakiwa wadogo. Wajifunze kumpenda Mungu kwa njia ya matoleo tangu wakiwa wadogo. Lakini jambo jingine muhimu ambalo linafanyika mwishoni mwa kipindi ni kuwatakia baraka za Mungu. Kama nilivyosema, kuwatakia baraka za Mungu kwamba Mungu naruhusu kwamba Mungu atembee nao katika njia zao na hatua zao zote za maisha. Basi baada ya kufanya hayo, unaweza kuimba tena wimbo wa kuondoka kutoka nje ili watoto waendelee kupata furaha na amani katika ibada hiyo ambayo wanakuwa wameifanya siku husika. Basi muda huu sasa naomba nimwalike Mchungaji Tina ili tuweze kuomba sala ya Bwana pamoja na vitendo. Na nyinyi walimu wenzetu wa shule ya Jumapili, naamini kwamba mtafanya pamoja na watoto huko kwenye madarasa yenu ya elimu ya Kikristo. Ndio. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Wapendwa watumishi wa Mungu, maaskofu, wakuu wa majimbo, wachungaji wenzetu, wainjilisti pamoja na Wakristo wote mliopokea kipaimara na mko tayari kufundisha watoto wetu katika shule ya Jumapili. Tunawashukuruni sana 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 kwa kufuatilia semina hii maalum kabisa ya kulea watoto wetu katika njia iwapasayo, na tunaamini kwamba semina hii italeta matunda makubwa katika kanisa letu. Biblia inasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Tunaamini kabisa kwa neema ya Mungu sisi watumishi wa Mungu tukishika nafasi yetu na zamu yetu kwa uaminifu, tukawafundisha vizuri watoto wetu hawa, kizazi hiki kitakuwa ni baraka sana kwa kanisa na taifa zima kwa ujumla. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe katika huduma hii ya kujenga kanisa kupitia watoto hawa wadogo. Mungu akubariki sana.
Wapendwa wa Mungu, tunawatakia baraka ya Mungu kwa huduma hii ya kuwafundisha watoto. Mungu awatie nguvu, awawezeshe na kuwabariki sana. Na sasa mwishoni kabisa tunataka kuwabariki kwa njia ya wimbo. Mungu akubariki.
Bariki kwa jina la Yesu.